Sana.
Sasa huko Tanzania ulikuja mara ya kwanza, ulikuwa na project.
Yeah.
Sasa hivi tunataka tujue. Nimeona umetweet tu kidogo kwamba Barnaba, nikaona mara umetweet Watanzania pamoja na wana East Africa wajue leo hii kilichokuleta Tanzania saizi ni kitu gani?
Kitu gani? Okay. Oh, ilikuja na lengo hizi tatu. Lengo ya kwanza kushoot clip video ya nyimbo yangu inaitwa Urizi, yani Heritage. Kwenda ishuti Zanzibar, na hiyo Heritage ni nyimbo ambayo inspiration ilitoka kwa boss, the boss, le boss. Inamtaka boss mkubwa. Boss wa ajabu. L'homme au grand cœur. Nikisema l'homme au grand cœur maana yake mtu mwenye kuna roho kubwa, anapenda saidia watu sana, mtu wa ajabu. Pasia Musaka.
Pasia Musaka.
Pasia Musaka, boss kabambi sana.
Apokee maua yake.
Basi yeye alipata inspiration kubwa ya kusema kwa nini vijana wakiachiwa urizi wanachezea mali ya wazazi. Mzazi alitafuta mali angaliki mdogo, anapambana kama saizi hapo unapambana.
Of course.
Kupambana kwako hapa ni juu ya batoto kesho. Kisha wale watoto baadaye sasa unawachia magari na manyumba, au sasa hao wanaanza chezea sasa, inakuwa sasa hapo ni kuliko wao wasaidie hiyo mali iendelee zaidi, au wanakuwa wanaichezea. Basi wakati ye heritage sasa.
Ndio heritage sasa hii.
Ndio sasa Mixa alinipatia ile maneno, mimi nikaitafuta sasa, nikaikalisha chini, nikaandika nyimbo. Yaani alinipatia nyimbo, nikatafuta melody sasa, basi nikaifanyia kazi. Baada ya kuifanyia kazi ndio nikakia sasa shoot Zanzibar, video ishatoka, iko YouTube. Pia nimekuja kutumika juu niko na album yangu mwezi wa 12.
Unatoa album.
Album inatoka mwezi wa 12. Itakuwa yake nasema le 12 12, yani mwezi wa yani tariki 12 mwezi wa 12 pale fasi panaitwa Le Croco. Ni album ambayo nilitaka pia ndani mkue kolabo ya wasanii kutoka Tanzania. Kuna Barnaba Tumeshatumika, Christian Bella tumeshatumika, Echi Baba, Echi Baba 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 Echi Baba.
Umefanya naye. Nimeiona hiyo hatari. Ina moto sana.
Yeah, tumeshatumika. Pia kuna ndani ndani kutakuwa pia kolabo ya mimi na Major Kunta. Yes, nayo nyimbo ni tayari, nyimbo yenyewe iko, lakini zote zitatoka hiyo mwezi wa 12. Pia nimekuja pia kwenda kumuona pia mtoto wa marehemu Dida.
Hapo bwana, hapo bwana, hapo bwana.
Yeah.
Kwa jamani, nikupe maua yako. Nikupe maua yako. Unajua kwa nini?
Asante. Yeah.
Kabla hata hujalizungumzia, mimi nimeona video kupitia kwa Kalima Story zinatembea na comment nyingi nilizozisoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu wanasema kwamba Watanzania mmemtupa mtoto wa Dida, lakini amekuja mtu kutoka Burundi amemshika mkono mtoto wa Dida.
Yeah. Yeah.
Unajisikiaje ukiona Watanzania wanaonyesha upendo wa hali ya juu kwako?
Ndio.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Pia nawashukuru wa Tanzania. Unajua kuna watu wengi kila nchi watu wana namna yao ya kupokea kitu. Kuna nchi ambayo unaweza ukafanya kile wakawazia kwamba unakuya tengeneza kitu fulani, unakuya trend sijui na nini.
Tension.
Yeah, lakini ni tofauti na Watanzania. Watanzania waliona hicho kitu na walifurahi.
Sana.
Na niliona kabisa comment zao, hongera ambazo nimepata inbox nyingi sana. Nashukuru Watanzania kwa kupokea hiyo kitu kidogo ambayo nilikuwa nayo. Ni ndogo sana lakini moyo wangu ndio ilinisema tu niende basi nimuone pia, kutokana na gisi mamake pia alikuwa ananiunga mkono. Ni mtangazaji ambaye hakuna hata simuona ni wadogo sana na anakupatia nafasi ya kukutangaza, kukuongelea, afu asikwambie mwanangu, usiniachie hata kitu kidogo mwanangu. Unaona, ni wadogo sana.
Sure. Sana.
Yes, lakini Dida sio na watu basi, na watu wanasemaga mtu akishafariki wanamuongelea vizuri, lakini simuongelee vizuri eti juu kashatuacha. Hapana, naongea ukweli wake. Ni mtangazaji ambaye alikuwa hata siku moja hautasikia ananiambia eti Mr. Champagne niachie kitu kidogo hivi. Hapana, nakusaidia, nataka nikuone unafika fasi fulani. Yaani hicho kitu ambacho alikuwa anafanya kwangu ilikuwa inabakia kama deni.
Moyoni mwangu sitasema tu, lakini inabakia kwangu ni kitu kwa kinanitumika.
Sawa sawa.
Kinabakia kinanitumika. Wakati nilikia sikia anaondoka na tuacha, niliumia sana. Nililia. Na mimi nilifanyaga nani kilio. Nilifanya kilio Burundi. Nilifanya siku kama tatu hiyo.
Kwa sababu ya Dida.
Siku tatu yani ya nafanya kilio, watu wanakia kuniona. Niliposti hata.
Okay.
Niliposti paka si kilio chake kiliisha. Ndio sasa mimi nikaanza kazi zangu. Yaani nilistop kabisa kazi zangu juu ya hicho kilio cha Dida, kutokana na gisi alikuwa ananisaidia. Juu wakati mimi naingia Tanzania, mtu wa kwanza ambaye alinikamata na mikono kwanza Mama Dangote. Juu wakati nilifika kwa Mama Dangote, nilimuombaga mamake ya Diamond Platnumz.
Mamake Diamond Platnumz.
Nilimuombaga anisaidie ili nipate nafasi Wasafi ya kuanza fanya interview. Mama Dangote alipigia simu Jamal. Ni mwanangu Mr. Champagne, ni mwanangu, mumpokee, mumpatie interview. Nikafika Wasafi, Jamal akanipokea. Baada ya Jamal kunipokea, Jamal akaniuliza, unataka ufanye kipindi gani? Ninafuatiliaga sana mayo mashamsham.
Mashamsham ya Dida.
Nilikuwa naipenda sana ya Juma Lokole nini ya Dida. Ndio nikamwambia mimi nataka mashamsham. Basi. Kuna mtu anaweza akakufikisha kwa mtu. Na ule mtu mwenye alikufikisha hapo hasikupokei vizuri.
Asikupokee vizuri.
Dida alinipokea na mikono mbili. Kisha kitu ambacho kilikuwa kinanitumika sana kutoka kwa Dida. Hata nikienda Wasafi, siukia fanya interview. Unasikia ananikazanishia mpaka pita tu kwanza hapo usalimie hata watu basi. Wewe panda kuja tu Champagne, panda huko usalimie watu. Tuna Mr. Champagne hapa amepita tu lakini anawasalimia. Unaelewa?
Safi sana.
Hata niko Burundi kama iko nafanya nani kipindi. Hata kosa kama iko live, hata kosa kusema tunamsalimia Mr. Champagne akiwa Burundi huko. Afu mtu jiulize, mtu ambaye haumupi kitu, iko anakufanyia kitu kama hicho, anakutangaza, ni kitu ambacho kwa kinanitumika.
Upendo wa hali ya juu.
Sasa baadaye sana kiasi alifariki, nikaumia, kisha kiasi aliacha mtoto. Nikasema huyu mtoto mama yake sikuwahi mpa kitu, lakini mimi nitafanya kitu, nitafanya yangu yote. Hata papite miaka 5 6 nitaendaga tu ona mtoto, niangalie kitu kidogo tu yenyewe nitaenda kumwachia yenye nitakuwa niko nayo kwa uwezo wangu. Basi ndo nilikuwa siyapata nafasi mwaka mzima sasa, nilikuwa siyapata nafasi hivi sasa. Wakati nilikuja kuachia nyimbo pia na kufanya hizi collab, nikasema pia na hivi sasa naenda nimuone pia. Plani yangu ilikuwa mtoto sikuwa sijamuona juu mimi na Dida tulikuwa tuna ile urafiki wa kazi, ndio ilikuwa urafiki wetu wa kazi. Mtoto nilikuwa simfahamu, nilikuwa sijawahi kukutana naye. Basi ilibidi hiyo zawadi hiyo kidogo nilikuwa niko nayo ndaiacha wapi? Ndaiacha Wasafi, juu nilimuyua kupitia Wasafi. Yaani Wasafi ndio nyumbani.
Kabisa.
Nikasema ile kidogo naenda kuiacha Wasafi. Sasa wakati nilikia sikia tena hiyo siku niko napanga kwenda Wasafi, nasikia kwamba pia iko na nani yake
Graduation.
graduation English hiyo graduation.
Yeah, English.
Sasa tunasemaga iko na nani batampatia diploma. Basi nikasema basi hivi gisi nasikia kwamba iko na graduation huko huko, basi niende nimpatie ongera kwa kuona anamaliza masomo na nimwachie sasa ile basi ile kitu kidogo. Ndio nilienda pale.
Ulimpa milioni 2, sio kitu kidogo bwana.
Milioni 2 na vitu. Yaani dola 1000.
Milioni 2 na kitu hivi.
Ya 2,000 na 400,000 na 80.
Hela nyingi. Kama na 400,000 hivi. Hela nyingi sana ndugu yangu, kiwanja hicho.
Ya basi ni hicho kidogo nilikuwa tu niko nayo. Sikuwa na uwezo mwingine zaidi ya hiyo. Basi ni hiyo ndio nilikuwa niko nayo. Kama ni nyingi basi nashukuru Mungu. Lakini ilikuwa hiyo kidogo.
Kwa niaba ya Watanzania sisi bana tunasema asante sana kwa kitu ambacho umekifanya kwa Dida.
Ndio.
Umefanya kitu kikubwa sana kwa Watanzania na umeonyesha upendo wa hali ya juu. Na mimi nisikufiche, ndio maana Watanzania na wenyewe wanakupenda na wanakupokea.
Asante. Asante.
Na huwa unakuja kututembelea bwana.
Ndio.
Umeona watu wanafurahi wewe ukija.
Ya,
Unachangamsha industry pia. Sasa tukiwa ukingoni, mimi nimefuatilia show zako bwana.
ndio.
Nimeona unajaza arena. Na ukisimama kwenye show ni nani stop. Kwanza una uwezo wa kumiliki jukwaa. Yaani kucheza Kuimba bila kuchoka na unatumia live band.
Yeah. Yeah.
Yani wewe sio wale wanaoshika suruali hivi yo yo yo, unatumia live band, unapiga show mwanzo mwisho masaa 8 10, umesimama jukwani bila kushuka chini.
Yeah. Sawa sawa.
Hebu tupe siri hiyo mafanikio. Kwanza, umewashawishi vipi watu wa Burundi mpaka wakawa na uwezo wa kujaza arena? Na kwa habari nilizozisikia kuna watu mpaka nchi za jirani, Rwanda, Uganda, na wenyewe huwa wanakuja pale kwa ajili ya kushuhudia show yako.
Ndio, ni kweli.
Ni kitu gani umekifanya mpaka umefikia level ambayo mimi naamini wapo hata wanamuziki wengine kutoka hapa kwetu nchini wanashindwa kufanya kile ambacho wewe umekifanya?
Ndio. Ndio.
Nini siri ya mafanikio?
Oh, kutumika sana. Kutumika sana pia, unajua mtu anakushikiliaga poa, wanakuona tu wanakushikilia poa. Kumbe ule ambaye anakushikilia poa anasababu kama huyu mtu kuna watu wanampenda ndani moyoni kabisa. Na mimi napendwa na wamama, wababa, vijana, na shabiki zangu ni mashabiki ambao wako na upendo na mimi tena ya ukweli. Na mashabiki zangu kuwa ni mashabiki wako tofauti sana na mashabiki wengi ambao unaonaga kwa wasanii wetu wako Facebook. Wanakuja tu pale Facebook ni kuandika tu maneno mengi, lakini ukishafanya show akuji. Wangu wako tofauti na wale. Mashabiki zangu wakishasikia nina kitu, wanajua kwamba sio kitu cha Mr Champagne, ni kitu chetu sisi wote. Sasa ndio nikiandaa show kwanza najipanga. Sitaki mtu alikia akatoa laki yake moja juu mimi show zangu meza moja inanunuliwa milioni ya milioni, na kuna mtu wa kawaida, fasi za kawaida unakuta ni 50 50 milioni ngapi? 50,000, 50,000 ndo ya fasi ya kawaida ya 100,000.
50,000. Hiyo nomo hiyo, hiyo ya kawaida ile.
Kujaza na unajaza watu kama pale arena kwa pesa kama hizo sio kitu rahisi.
Na nikwambie sio rahisi hata hapa kwetu nchini.
Yeah. Ndio.
Wasanii ambao wanaweza kufanya hivyo wako wachache sana.
Sawa sawa.
Wachache mno. Ndo labda Diamond, Harmonize, Alikiba, Marioo, siku hizi Mbosso, nadhani ni hao tu.
Kama nani? Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wengine labda lazima watumie nguvu za ziada.
Watumie nguvu zangu safi sana. Yeah. Sasa pale arena nakuta mimi najiandaa, najipanga. Nataka mtu alitoa pesa zake akitoka wala akikuja kushow arudie kunyumba aseme kweli nienda kuenjoy. Mimi naanza show saa 2 ya usiku namaliza saa 10 ya kule ya yani saa 10 kule, yani kuna kucha, yani niko tu pale niko napiga live. Yani najiandaga, nakuwa najiandaa, nafanya kabisa, yani nafanya mazoezi, nafanya yani tunafanya hata nikiingia intro zangu naingia kabisa, unaona naingia, unaona kama unaona naingia, nasema vitu vinabadilika hapa. Unaona nikiingia tu hivi nasema wiwi boom. Unaona deja hey, unaona filamu inaanza hapa, hey, ndo zangu hizo.
Wewe.
Hey, unaona nikiingia kabisa naanza kwa mimi naanza kwanza na dance. Naanza kwanza katika nacheza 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 kisha baadaye nakuya imba. Unaelewa ya? Pia siri kubwa ni kusema siri zote sisi nikasema hapa juu. Unaona kila mtu na strategy zake. Asiibi. Ficha ficha vimoja vimoja.